Wababa ambao wana ndoa ina zaidi ya miaka 10, hebu simama, afu mke wako yuko hapa, hebu simama. Kama ndoa yako ina miaka zaidi ya 10, hebu simama, mke wako yuko hapa. We baba, naomba tu weka mizigo yako yote chini, uende kwa moyo wa unyenyekevu, mtafute huyo mwanamke alipo, kamfate huyo mwanamke alipo, mfate huyo mwanamke, sio ukae hapo, mfate huyo alipo mwanamke. Mwinue, mwinue, mshike kwa mapenzi mazito, mwinue kabisa kwa mapenzi mazito, mwinue kabisa. Msogeze hivi. Umeshamsogeza? Karibu, ehe. Mkumbatie hivi baba, mkumbatie. Mpige busu moja la mdomoni. Alafu ukishampiga busu moja la mdomoni, mwambie mama, nashukuru sana, hujanifanya kichaa, hujanimaliza, sijafa. Mwambie nimekuja nimechana nywele kanisani ni kwa sababu wewe uko karibu na mimi, umenitengeneza kichwa changu, nakushukuru sana. Umenisababisha nimeinuka. Hebu mbusu tena, mbusu tena, mbusu huyo mama. Hilo busu utanishukuru baadaye. Utanishukuru. Baraka sijakuona ukimbusu Viki. Ehe. Makameramani wana Baraka hawajakuona, wanasema hawajakuona. Mwambie hata ukisikia niko na mtu yoyote isikuchanganye, wewe ndio malikia wa moyo wangu. Mwambie wewe ndio barafu wa moyo wangu. Yaani wewe ni kila kitu. Mpe, msifie maneno mazuri, utanishukuru baadaye. Utanishukuru baadaye. Umeshasema naye, afu baba rudi kakae. Ahasuero nyie wengine msione wivu. Msione wivu. Miaka 10 ni safari ndefu, kuna milima na mabonde hapo. Mkiona watu suruali hazijatoboka, wako vizuri, wamechana na nywele vizuri, mjue huyo mama amefanya kazi ya ziada. Amen. Esther, sema Esther, mtoto wa Kiyahudi anayemtumaini Bwana. Esther huyo akaenda zake taratibu. Halo, akaenda, hakuvaa dela alivyoenda kwa mfalme. Kwenye safari ya ukombozi hatuvai dela. Mwambie mwenzio hatuvai dela. Alivyogundua hapa pana shida, alijivika mavazi ya kifalme yanayopendeza, yanamvutia kila mtu. Alafu alienda na sura ya tabasamu, hakwenda na sura ya kufukuza mapepo. Halo, akaenda zake kapa kapa, anaenda kwa mfalme. Akajua yuko kwenye kapu la sadaka, hapa lazima nitumie hekima kumtoa. Akaenda zake, akafika pale, akamkuta mtu aliyoko kwenye kapu la sadaka amekamatwa akili, hajui baba mkwe, hajui mke wake anatoka wapi, wanaishi wako tena wametoka huko nyumbani, haelewi chochote. Akasema leo utaelewa, utajua mimi ni Myahudi au ni nani, utajua kama huku ndani niliingizwa kwa nguvu zangu au kwa nguvu za Mungu. Itajulikana hiyo ndoa alikupa Mungu au ni watu, itajulikana huyo anayekutesa, itajulikana leo. Halo. Akafika Esther na tabasamu lake zuri kama la mtumishi Tumpe, tabasamu. Akacheka. Wakati wa baba amebadilika akili, yoyote anayekuja asipokunyoshea fimbo kichwa chako kinaenda. Lakini kwa nguvu ya Mungu aliyokuwa nayo, mfalme akasahau, akajikuta amenyosha fimbo. Esther akaingia akasema, imekula kwako Hamani, unalo, nimeingia unalo. Alipofika akatabasamu. Alafu baada ya tabasamu sema ehe. Mfalme akamwambia, unasema nini? Niambie hata nusu ya ufalme wako. Mwanamke pumbavu angesema unipatie, nataka na kile na kile, angeeleza kesi pale pale. Akasema hapana, huu mchezo naujua vizuri, tunamalizana chumbani. Huu mchezo sio wa ofisini, ni wa chumbani. Akatabasamu akasema, mfalme akiona vema aje nyumbani kwa kalamu niliyomwandikia, aje na Hamani. Kwa sababu alijua Hamani Ni pumbafu na yeye ana nguvu ya Mungu. Mchezo aliofanya kama alivyofanyia nyumbani kwake, alirogea nyumbani kwake na tutamalizia nyumbani kwangu. Wamelogea walikologea, wameimbilizia walikoimbilizia, na sisi tutaimbilizia tulipo, tutasemelezea tulipo, tutamalizia tulipo. Hatutawafata waliko, watakuja wenyewe kupiga magoti tulipo, na wakipiga tunakata shingo zao. Esther akasema, mti uliotundika wa kummalizia babangu utakumaliza wewe, utajua. Amepiga na wanja wake na macho yake mazuri. Mwanamke ametoka kwenye maombi. Alo, sio wewe unaenda kwenye maombi hujapaka hata mafuta. Esther alipaka na perfume. Alo, mfalme kaja akamwangalia. Esther aligundua udhaifu wa mume wake uko kwenye divai. Akagundua divai ya kwanza ilivunja ndoa ya Ahasuero. Vashti aliachishwa kwa sababu ya divai. Kwa ukitaka mfalme afanye maamuzi lazima pawe na divai. Akasema divai tu ninajua kutengeneza na ndio tunalimaga kwetu kila siku. Akaweka, mfalme alipofika kanywa. Ehe, Esther unasemaje? Kama nimepata kibali mje tena kesho na Hamani. Haelezi tatizo. Mfalme alipoona ule mvao wa Esther, ile sauti, sema sauti, sio ya kufukuzia mapepo, ni ile sauti laini ya kumtoa nyoka pangoni na hiki. Akasema lazima nirudi tena, sijaisikia siku nyingi hii sauti. Akasahau yale masulia yote yaliyoko kule ufalme waliokuwa wamekuja wote na wajaribu. Akasahau wote, sauti ya Esther inamtekenya. Kuna nini? I have to go, lazima niende. Akaenda. Alipofika amekunywa. Ni Esther, niambie malikia wangu, niambie kuna nini? Akasema aha. Yaani nikwambie tu, mi unafikiri nina shida? Hata hela sina shida. Lakini Esther ameshapiga mahesabu. Akimaliza hiyo kesi kifuatacho babake ndio waziri mkuu, tayari ameshapata nusu ya ufalme. Hakuomba ufalme, lakini baada ya hilo jibu kifuatacho ufalme anao. Baada ya hicho kifuatacho, baada ya hiyo hekima hiyo itakayotoka, kuna jambo zuri litokalo. Nakwambia baada ya maombi ya leo kuna jambo linakwenda kutokea. Baada ya kusema kakitu kuna kitu kitatokea. Ndio maana nikasema haya ni maombi, unikumbuke. Mbingu zikisema sifa, haleluya yangu iwe ya. Maana najua nikisema haleluya na msifu kwa uzuri wake atafanya maajabu. Nikisema haleluya wewe ni Mungu mkuu, yani yeye atatenda huku. Mimi kazi yangu ni kusema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu. Sihitaji kumweleza fulani ananiloga sana. Sihitaji kumweleza nimetapeliwa hiki na kile. Nahitaji kueleza ukuu wake na uweza wake. Nikimaliza kueleza ukuu wake na uweza wake, atanionyesha mamlaka alionayo, atashughulikia tapeli wa maisha yangu, atashughulikia dhulumati wa maisha yangu, atashughulikia mpiga puli na mpiga kulu. Huyo anayenimaliza atajikuta kapu jiwe toka mbinguni pufu. Ehe. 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 Napenda hiyo. Nakupenda Bwana wewe peke yako, maana wewe wanipenda. Najitisha miguuni pako, niguse upendavyo. Esther akamwambia Bwana, mpenzi wangu, hani Lazizi, unajua mimi nakuhurumia haya yanayoenda kukupata. Kama ningefanyiwa mimi au nini, maumivu hayakuhusu wewe, mimi nilikuwa tayari. Lakini hili linaenda kutokea, hasara utakayoipata vile unavyonipenda hani, alafu kuna mtu amepanga kuniua.
Amemaliza. Nini? What? Akasema ndio mtu. Nani huyo? Kaeleza. Esther anatabasamu tu. Watu wabaya ishi nao, lakini sio wema. Uko nao karibu. Penzi, niambie, nitashughulika na huyu mtu. Unafikiri yuko mbali? Ni huyu Hamani, mtu mbaya kabisa, muuaji mkubwa. Mfalme akasema, what? Akakumbuka divai mbili amekuja. Mfalme akatoka nje kwanza, hasira afikirie kabla maamuzi ya kumshughulikia Hamani. Hamani sema ehe, ndipo likatimia lile andiko. Sema lipi? Linalosema hivi, wenye maneno wale wampotoshao watapotoshwa kwa maneno ya vinywa. Ehe, ukimkosea Bwana, ukimkosea mtu wa Mungu, utapotoshwa kwa maneno ya kinywa chako. Hamani kachanganyikiwa, sadaka wapi alikosea? Maana kwanza wenzie wamemtabiria, huyu unayepambana naye, ikiwa huyu unayepambana naye ni Myahudi, kuanguka utaanguka. Hakufuta lile neno, akasema nimealikwa kalamuni, nenda, kuanguka utafanya nini? Ikiwa huyu uliyemgusa, ikiwa huyu unayechezea ndoa yake, ikiwa huyu unayechezea kazi yake na biashara yake ni mwanaefata, kuanguka utaanguka. Ikiwa huyu unayewaua mwaka kwa mwaka ni mwanaefata, kufa safari hii utaingia kwenye jeneza wewe. Halo. Halo. Hamani ikabidi ajipotoshe kwa upumbavu wake. Kalamu ilikuwa chumbani kwenye kitanda cha Malikia. Sema kiko kwenye kitanda cha Malikia. Hamani. Hebu cheka kidogo. Kwa kitanda cha Malikia analalaga nani? Mfalme. Kwa kile ni kitanda cha mfalme na nani? Hamani akaonyesha jeuri. Yaani malaika walikuja kutoka mbinguni kumpumbaza. Akajikuta anaangukia kitandani kwa mfalme eti anaomba msamaha. Jamani, eh? Malikia amekaa zake hapo kimya, haongei tena, ameshamaliza kesi, amefunga mahesabu. Mwambie mwenzio tunafunga mahesabu. Muda si mrefu tunafunga mahesabu. Halo? Halo? Muda sio mrefu mahesabu yanafungwa ya mtu fulani. Mfalme anarudi, Hamani yuko kitandani kwa mke wake. Akasema, yani utakuwa jeuri hata mbele yangu, yani unataka kubaka my wife in front of me. In front of me. Yani hayo uliyomfanyia nyuma ya toshi, jeuri yako unaionyesha kwangu. Maana tayari alishajua Hamani, mfalme hana lolote atakalosema. Sasa hiyo mfalme wakaja wale wale jamaa zake, sema wajumbe, wajumbe oye, wakamjia mfalme, sikiliza, huyu tufanye hivi, usikasirike. Kuna mti ameandaa nyumbani kwako aliyokuwa amemwandalia Mordekai ili amtundike. Huyu unayemheshimu sana, yeye amemwandalia mti ili kwa amalize leo, turuhusu tukamtundike yeye. Story imefanyeje? Na huku nyuma Esther anamsimulia Hani, ngoja nikwambie basi, unajua wewe huyu Hamani huyu alikukamata akili yako. Unajua huyu Mordekai ndio babangu mlezi, ndio aliyenilea, bila huyu usingenijua. Yuko kule kwenye mti ameshatundikwa. Mordekai anaenda kwenye nafasi yake. Jioni ya leo Hamani wa maisha yako anatundikwa, alafu wewe unaenda kwenye nafasi ile, nafasi uliopigwa teke miaka nenda miaka rudi, unaenda kuikalia pim pim. Mwambie mwenzio, sema pim pim. Halo? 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 Wamepiga wakula sana, wamepiga ramli sana, siku kwa siku, mwezi kwa, ili wakumalize.
Mwambie mwenzio hawataweza. Hawataweza. Hebu nisaidie kumwambia mtu mmoja, mwambie leo. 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 Hawa wapiga ramli hawa, watoa sadaka hawa, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, ili wakujaze kwenye mfumo. Huo mfumo wataingia wenyewe leo. Halo, huo mfumo hakikisha leo unamalizana naye.